Hello Tanzania, karibu tena katika mada ya leo ambayo tunakwenda kuangazia masuala mengi yanayoigusa jamii hasa kwa vijana. Na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia changamoto ya janga la maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ninaitwa Samuel I. Charles, lakini pia katika mazungumzo haya ninaye Dr. Mniko. Karibu sana Dokta.
Asante sana bwana.
Karibu sana.
Naam.
Na leo tunakwenda kuzungumzia, ukiangalia takwimu ambayo imetolewa na WHO, lakini pia Tanzania inaonekana vijana kati ya miaka 15 hadi 24 wapo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya ukimwi, lakini pia ndio wanaoathirika zaidi.
Naam, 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 naam.
Dr. Mniko, karibu sana.
Naam, naam. Asante sana bwana.
Kwa nini vijana wengi hasa kati ya miaka 15 hadi 24 wanakuwa na maambukizi ya VVU, lakini pia wapo katika changamoto kubwa ya kuwa na maambukizi haya?
Okay, labda kwanza tuanze kuliangalia tatizo lenyewe lina ukubwa kiasi gani.
Naam.
Ukijaribu kuangalia takwimu za dunia, vijana ambao wako umri wa miaka 15 mpaka 24 karibia milioni 11.8 wana ukimwi sasa. Sasa unaona ni takwimu kubwa, na ukiangalia kwa sehemu kubwa wasichana ambao ni kama milioni 7.3 wanakuwa wana ukimwi, lakini pia kama kwa wavulana kama milioni 4.5.
Ndio. Ndio.
Kwa unaona kwa sehemu kubwa wasichana wanapata hivi virusi kwa sehemu kubwa. Na unaangalia kwamba karibia nusu ya watu wote wanaishi na virusi duniani sasa hivi ni vijana ambao wako kwenye hilo kundi 15 mpaka 24. Kwa unaona ni takwimu kubwa sana vijana hawa ambao. Kwa hiyo ukiangalia kwa siku takriban kama vijana 6,000 wanaambukizwa ukimwi. Kwa hiyo unaona kwamba ni takwimu kubwa ambayo inatisha. Naam.
Kwa takwimu hiyo maanake ni takwimu ya dunia nzima ambayo ina imani kwamba inatolewa na WHO.
Ndio. Kabisa kabisa.
Pengine kwa takwimu ambayo umeweza kuizungumza, vijana hasa jinsia ya kike wanaonekana kuwa ni waathirika zaidi, ni wahanga zaidi katika issue ya kupata maambukizi. Hii imekaaje kwa dokta?
Wasichana wana changamoto kidogo kwa sababu ukiangalia kibiolojia tu wasichana au wanawake wanakuwa katika hatari zaidi ya kupata maambukizo wanaposhiriki tendo la ngono, tofauti na wanaume ambao inakuwa ni sio ngumu sana, lakini angalau kwa kulingana na maumbile yao angalau unakuwa protective, lakini kwa wasichana inakuwa ni rahisi wao kupata maambukizi. Lakini swala lingine ni habari ya hii ambayo unakuta watu wakubwa, watu wazima wanashiriki ngono na wasichana wadogo. Sasa unakuta kwamba kundi hili linasababisha kwamba kundi wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa. Kwa hiyo hii mixed sex inakuwa sio nzuri, inasababisha maambukizi yarudie kwa vijana. Unajua kijana ambaye ni mdogo anakuwa anakosa ile maamuzi ya kunegotiate kwamba tutumie kinga, anakuwa hana nguvu sana kwenye hiyo relationship. Jaribu kuangalia kwamba kuna age difference kubwa, kwa anakuwa kwenye hatari. Lakini swala jingine pia ni ndoa, ndoa za utotoni, kwa sababu mtu anaolewa akiwa mdogo. Hasa sasa wanaowaoa au vijana wadogo wasichana huwa ni watu wakubwa ambao wanakuwa wanawaingiza zaidi, na unakuta kwamba mtoto pia ni mdogo, msichana mdogo, na anakuwa hana maamuzi sana. Kwa hiyo age difference huwa ina matter, inasababisha wanakuwa ni wengi wao.
Lakini pia umeweza kuzungumza vitu vingi ambavyo vinachangia kuongeza maambukizi hasa kwa vijana, na umekuwa daktari kwa muda mrefu, kwa una uelewa katika kazi hii.
Naam. Naam.
Labda ni changamoto gani nyingine ambayo huenda inawafanya vijana hao wanajiingiza katika labda magenge au namna yoyote ambayo inawafanya kuweza kupata maambukizi haya?
Ndio. Katika umri ukiangalia 15 24 ni umri ambao sasa vijana wanaingia kwenye ngono.
Naam.
Wanaingia kwenye ngono. Kwa hiyo na unakuta hao ndio wako active kweli kweli. Kwa hiyo hiyo tu inawaweka kwenye hatari. Na ukijaribu kuangalia katika umri huu ndio wakati wa balehe, wakati wa kujaribu mambo. Kila kitu kijana anataka kujaribu. Kwa hiyo kama kijana hajabi equipped vizuri anapokuwa anaingia kwenye hiyo stage ni rahisi kupata maambukizi. Lakini pia kipindi hichi ndio vijana wanaanza kutumia madawa ya kulevya, pombe. Unaona, ukitumia pombe ni rahisi kutokujilinda wakati unashiriki ngono.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo unaona umri huu ni wakati ambao unakuwa na changamoto nyingi sana. Sasa kijana kama atakuwa hajaandaliwa vizuri wakati anaingia kwenye umri hatarishi.
Lakini sasa tunaona kwamba takwimu zinaonyesha kwamba vijana wapo katika changamoto kubwa. Wameonyesha kwamba ndio ambao wanaathirika zaidi na wanapata maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa idadi kubwa.
Ndio kabisa. Ndio.
Nini kifanyike ili kuweza kuwasaidia vijana ambao huenda wanatazama kipindi hiki?
Okay, sasa ukweli ni kwamba elimu ndio kitu cha kwanza, kwamba vijana inabidi wapewe elimu mashuleni kwanza, majumbani kwao, kwenye community ihusike kuwapa elimu vijana, lakini pia tuseme media zitumike, si ndio? Media zinatakiwa zitumike ili kuwalinda hao vijana, kuwaelekeza vijana haya mambo. Kwanza ni elimu. Kitu cha pili ni kuwawezesha. Najua shida ya kwamba unampatia kijana elimu lakini humwezeshi kuitumia, sawa? Yaani kwa mfano unamwambia kijana Ajaribu kutumia kondomu ajilinde, lakini hujawahi kumwambia jinsi ya kueleza hilo jambo kwa mwenzi wake. Unajua, yani unaweza kuwa na elimu kwamba unatakiwa ufanye kitu, lakini hujui utaanzaje kukifanya. Kwa hiyo tuwaequip vijana na nyenzo, lakini pia tuwaweke katika mazingira ambayo wanaweza kupata vile vitu vya kujikinga, si ndio? Wanaweza kuvitumia, si ndio? Wanawezaje kuvitumia? Waweke katika mazingira ambayo kuwepo na mpango mzuri wa afya kwamba mtu akitaka kupima apime, lakini pia taarifa zake ziwe siri. Vijana washirikishwe kwenye haya maamuzi ili waweze kuyafanya vizuri, kwa sababu la sivyo utajikuta kwamba tunazungumza tu lakini hayatekelezeki haya mambo tunayozungumza.
Naam, kwa hiyo huo ndio ushauri kutoka kwa Daktari Mniko ambaye tupo leo naye leo katika mazungumzo haya. Kikubwa kijana ambaye unatusikiliza, mzazi, ni wakati sasa wa kuweza kumpatia kijana elimu hii. Usiangalie umri wake kwamba labda na umri fulani.
Ukweli unajua kijana anapokuwa anaingia kwenye yule umri, kwa bahati mbaya tunakuwa na uoga kidogo wa kuongea nao na kuwaelekeza.
Naam.
Sasa kijana anapoingia pale, tusiwe watu ambao tuna uoga au tunaona kwamba ni kitu kigumu sana kuongea na vijana wetu. Tueleze tu vizuri, lakini pia tusiwaambie tu maneno juu juu, tueleze hata kwa mfano wasichana, tuambie jinsi ya kumwambia mwanaume atumie kinga, muelekeze jinsi atakavyoanza kulisema, kwa sababu kweli ni kwamba unaweza ukakuta unamwambia tu tumia kinga, lakini haujamwambia jinsi ya kufanya hivyo, inakuwa ngumu kidogo.
Ni kweli, ni kweli. Naam, unaweza kuyachukua kutoka kwetu katika mazungumzo haya, yatakuwa msaada kwako. Lakini pia kitu kingine dokta, ambacho kinaweza kuwa ni msaada ni kubadili mtazamo wetu.
Mtazamo wetu ndio.
Mara nyingi hasa kwa jinsia ya kike, lakini pia hata wanaume inatokea, unajikuta tunatamani vitu vikubwa ambavyo hatuna uwezo navyo, na wakati mwingine tunaingia kwenye vishawishi, hatimaye mwisho wa siku nakutana na mtu ambaye huenda ana tayari ana maambukizi tayari, unakuwa umeambukizwa VVU.
Ndio. Ndio. Sugar daddies, sugar mummies. Ni kweli.
Lakini pia vijana tumebeba ndoto kubwa za nchi, lakini pia za familia, hivyo kulinda afya yetu ni kitu cha msingi.
Ndio. Kabisa.
Kipi ambacho unaweza kukizungumza dokta, kabla hatujafikia mwisho wa mazungumzo yetu na watu wakasikia?
Kila mtu ana sehemu ya kufanya hapa duniani, kwa hiyo inabidi ajilinde kadri inavyowezekana na tupime.
Naam.
Kama unavyoona karibia robo ya vijana, robo mbili, robo tatu ya vijana ambao wana ukimwi hawajui, si ndio? Ni robo tu wanaojua kwamba wana ukimwi kati hao wote ambao nimewataja hapo. Kwa hiyo unaona kwamba swala la kupima pia ni muhimu, kwamba vijana wapime, wajitokeze kupima, wajue hali zao, waanze kupata matibabu. Kweli ni kwamba ukipata matibabu inakuwa ngumu kuambukiza wengine. Kwa hiyo ni sehemu pia kuwalinda watu wengine. Kwa hiyo vijana washauriwe, wapewe heshima, walindwe wanapoenda kupima ili wapate ile mori ya kwenda kupima wakajua, kwa sababu wakijua watalinda watu wengine na wenyewe pia watapata matibabu.
Naam, asante. Ni wakati sasa wa kuchukua hatua. Afya yako ni mwili wako. Tenga muda, nenda kacheki afya, kapime, lakini pia wasaidie vijana wenzako kuwapatia elimu hii, itakuwa msaada kwao. Hakika tutajenga taifa la Tanzania, lakini pia mataifa mengine, hatimaye tutakuwa na afya nzuri. Karibu tena, unaweza kusubscribe channel ya WikiElimu, lakini pia One Health Society kujifunza mengi. Asante.